Spidi ya Mungu imeenda, na sasa yule aliyemleta karibu yake ili waweze kuishi vizuri, sasa hawataiona ile furaha tena. Mwanamke anaanza kuwa pasua kichwa, kila alichokitegemea akioni tena. Unashangaa, tunaanza kuona Emmanuel kichwa kimebakia peke yake pale, amekonda. Sasa Emmanuel, ulikuwa na afya nzuri kabla hujaoa, umeoa yamekusibu yapi? Ambapo sasa hivi tunafikiria ndio ungenenepa, kitambi kitoke, stress, pressure, ile furaha haipo tena. Shetani ameshaweza. Matokeo yake Emmanuel kichwa kinavurugika, kinavurugika, anasema huyu mwanamke sasa kazi yake ni nini hapa? Anachukua kisu anamdunga, anamuua. Anachukua panga anamkata, ama anamchukua anamfukuza, anampeleka kwao, ama anatafuta mwanamke mwingine nje, ama anafanya. Sasa kwa sababu alipenda sana pale yale maumivu, kupenda sana huzaa maumivu makubwa, na maumivu makubwa huzaa suluhisho kubwa. Yaani ile suluhisho atakalolitoa katika kulifanyia kazi lile jambo litakuwa na jamani jamani jamani, kumetokea na nini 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 na mke wake Emmanuel hivi na hivi, Emmanuel hapana. Kumbe ni kweli, lakini kumbe ni shetani alikuwa katikati. Alikuwa katikati kwa sababu gani? Kwa sababu ameleta kinyago. Amina, ameleta kinyago, na kile kinyago kazi yake ilikuwa ni moja tu, isimame hapo mbele hivi, Mungu asipate nafasi ya kuonekana na wewe, na matokeo yake wewe uweze kuzini na yeye shetani. Kwa hiyo mmeendelea kufanya zinaa, mwisho wa kwisha ndo unafikia mahali unakokuwa umefikia, kama tunavyosikia na kama ndivyoeleza wengine wanavyofanya. Kwa hiyo hadi leo watu bado wanafanya hiyo zinaa na shetani, na kwa zinaa hizo ambazo watu bado wanazifanya zinasababisha uharibifu mkubwa sana ndani ya kanisa. Na ndio maana unakuta ndani ya kanisa tuna watu ambao vichwa vyao vimeruka, wamekuwa kama wanawazimu fulani vile wasioweza kutulia. Lakini sio kwa sababu gani? Ni kwa sababu saa zote mioyo yao inakaa kwenye hyper hyper. Ushaona mwanamume mwizi ama mwanamke mwizi? Wewe umetoka kuiba, lakini kanda na nyumba unafikiri kama vile umeshajulikana, lakini ulikuwa huko mbali, lakini unafikiri umejulikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nakuwa mwizi, naiba mapenzi ya Yesu nayapeleka kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo ndio hata kaa yangu ndani ya wokovu nakaa kiwiziwizi. Siwezi nikakaa nikarelax, nikakaa nikawa na uhakika, nikajenga uhakika ndani ya wokovu wangu. Siwezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna elements, kuna vitu ambavyo vinanifanya nisiwe hivyo. Na hivyo vitu ndio nasema kwamba ndio vinavyozuia uzima wa Kristo Yesu usikae ndani ya mtu. Haleluya. Uzima wa Kristo Yesu unapotea, unakuwa haukai ndani ya mtu. Lakini kwa sababu Yesu alikuja kuondoa hicho, alikuja kuvunja hiyo kazi za adui shetani, kwa maana kung'oa nafsi yangu, ina maana mimi lazima nimjue Mungu wa kweli ambaye ndio yeye wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikimjua Mungu wa kweli na wa pekee, sijaelewa mtu utashindwaje kuingia rohoni katika ufalme wake. Hapo ndo maana pananipaga mimi alama ya ulizo. Kwa maana kwamba unapomjua Mungu na akawa ndiye yeye kwako, lazima kutakuwa na ule ukaribu. Ule ukaribu ambao unaletwa na ule ushirika utakuwa kuwepo katikati yetu sisi wawili. Na tushajifunza habari ya ushirika na tulikaa nayo sana. Na kwa sababu ushirika ndio ulikuwa umebeba kiini, kwa maana kwamba ule ushirika kati yangu mimi na yeye utatengeneza mazingira ambayo kila nikikaa, yani mtu unayempenda unakaa una miss. Hiyo ndio lugha naweza nikaizungumza. Unasikia tu kwamba una miss bwana wako. Hauwezi kupotelea vichochoroni mpaka unasahau, mpaka ukumbushwe. Hey, wewe, kuna mtu unamwona mke anakumbushwa mume wake, uliona mume anakumbushwa mke wake, mliona hiyo? Uliona mzazi anakumbushwa mtoto wake, mtoto anakumbushwa baba yake ama mama yake? Hapana, ile ni automatic, kwa sababu ni kiunganisho wa kwamba hawa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kama wana wa Mungu ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mkisikia nikisema kwamba simkumbushi mtu, ni kwa sababu nakufundisha. Sasa wewe ukifikiri kwamba nitakuwa nakufundisha alafu tena naona nije nikwambie wewe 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 wewe, ina maana basi nisikufundishe mimi nifanye hiyo kazi. Na hiyo wewe mbona uje kanisani? Sawa. Lakini kwa kitu sasa mimi ninapokupa kitu ambacho ukakifanyie kazi, Ili utakapokifanyia kazi maisha yako yawe hivi ambavyo tunavyozungumza, uzima uingie ndani. Lakini mtu unakuta anataka aishi kama alivyokuwa amezoea kule, alafu akalete stress sasa kila siku uko barabarani unakimbia unafuatilia mtu. Hapana, hapana. Na tufike mahali tuweze kumjua huyu Mungu wa kweli na wa pekee ambaye Yesu Kristo alimleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua huyo Mungu wa kweli, itakuwa ni responsibility yako, itakuwa ni jukumu lako wewe kumkumbuka, sio mpaka mtu akukumbushe. Kama kila siku watu wamekaa kwenye wokovu miaka 20 mpaka leo lazima wapigiwe simu ndio waende kanisani, ndio mambo gani haya? Kama kila siku lazima ukumbushwe habari ya yule ambaye unayesema unampenda, kuna shida mahali. Na hiyo ndio shida ambayo tunataka tuondokane nayo. Tunajifunza habari za uzima kwa sababu uzima wa Kristo Yesu ukikaa ndani ya mtu, maana yake ni kwamba umefungamanishwa naye, umeungamanishwa naye, unatembea naye. Sijaelewa utamsahau kwa kigezo kipi? Kila wakati hata kama unafanya kazi zako atakuwa na ring kwenye mind yako. Kila wakati unapokuwa unafanya kazi zako atakuwa na ring kwenye moyo wako. Kila wakati utakuwa una sense uwepo wake. Lakini kama hausikii uwepo wake, hauhisi uwepo wake, hauhisi chochote kuhusu yeye, tafuta uzima ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mimi nayaeleza kutaka kutoa picha tunapojifunza uzima. Uzima ni kitu gani? Uzima ni zaidi ya kile tunachokitamka. Uzima ni zaidi ya kile ambacho tunachokizungumzia. Uzima ni tendo. Ni tendo ambalo linatakiwa libebe uhai ndani ya mtu anayeitwa mwana wa Mungu. Ni tendo linalotakiwa kubeba uhai ndani ya mtu anayeitwa mwana wa Mungu, kwa sababu ni katika uzima huo ndio Bwana anakaa ndani yetu. Sasa kama sio tendo na kama hakuna uhai wa uzima huo ndani yangu, Bwana anakuja akakae wapi? Hana mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uzima ukae ndani yangu. Hiyo ndiyo nafasi yake yeye kukaa kupitia Roho wake Mtakatifu, na ndiyo maana utamsikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu itusaidie katika kuyajua ama kuyafahamu haya, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza nikashughulikia habari zangu ili uzima ukae ndani yangu. Amina. Yeah. Sasa kuna vitu vichache tutaviangalia hapa basi, alafu tutaona tunaingia wapi. Nini tunapozungumzia, kwanza tunapozungumzia habari ya uzima kwamba uzima ndio unatupa sisi kumjua Mungu, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunamjua shetani na sasa tunamjua Mungu kwa sababu Yesu ndiye aliyemfunua Mungu Baba kwetu hapa duniani alipokuja. Na alipomfunua, kuna utaandika haya maandiko. Alipomfunua kwetu, sasa andika Yohana 1, waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Alipomfunua kwetu, waraka wa kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Biblia inasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Ambaye ndio nani? Ndio Yesu. Kwamba anasema kwamba yeye huyo ni mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwamba yeye amekuja sasa kwa sababu ndio aliyebeba uzima ndani yake. Kwa hiyo anakuja kuchukua kile kilichokuwa kimewekwa ndani yangu na shetani ambacho ilikuwa naishi nacho. Ndio ameachiliwa sasa, anakuja kukiondoa ndani yangu, akibebe yeye akakisulubishe msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akichukue yeye akakisulubishe wapi? Msalabani. Yohana 8:12 pia andika. Hayo nitaeleza kwa haraka, nikimbie ninakotaka kwenda ili tuweze kuomba. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yesu Kristo alimfunua Mungu hapa duniani kwa sababu shetani ndiye aliyekuwa Mungu wa ulimwengu huu. Mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu Kristo ndo alikuja kuifunua hiyo nuru, ama alikuja kumfunua Bwana Baba hapa ulimwenguni, kwa sababu Shetani ndo aliyekuwa Mungu wa dunia hii. Yeye ndiye aliyekuwa mmiliki akitawala katika kipindi chote kile tokea kule mwanzo baada ya anguko. Kwa hiyo mpaka kipindi ambacho alichokuja Yesu. Na alipokuja Yesu sasa ndo akaileta ile nuru kuonyesha kwamba duniani kulikuwa na giza, kulikuwa na giza tele tele tele, lakini yeye ndiye aliyekuja na kufunua sasa ile nuru ya mbingu ituangazie sisi hata tuweze kumjua Mungu wa kweli. Kwa sababu watu walikuwa wanaishi kwenye dhambi, kwa sababu watu wote walimtambua kwamba shetani ndiye Mungu, hawakumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo ndio Yesu Kristo alipokuja kumfunua, basi ndio Yesu, ndio Mungu akajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Agano hili Jipya, Yohana sura ya 9 mstari wa 5, Biblia inasema, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu anasema kipindi hiki ambacho mimi nipo na nitakapokuwepo, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kipindi alichokuwa hapa duniani akiwa hai, kwa maana alipokuwa kazini alisema hayo, lakini alipoondoka, kumbuka, hakuenda moja kwa moja, alibaki na sisi kwa kumwacha Roho Mtakatifu nyuma kwamba akae na sisi. Na ndio maana anasema kwamba muda ni wapo, kwa maana kwamba Roho Mtakatifu kukaa na sisi ni nuru. Sasa nuru iko na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo udhihirisho wa Kristo Yesu kuwa na sisi, udhihirisho wa nuru yake Kristo kuwa na sisi ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ni Roho Mtakatifu kuwa ama kuishi ndani ya mtu. Kwa sababu akiishi ndani yangu, ndio ile Warumi 8 anasema kwamba 14, hao waongozwao na Roho Mungu ndiye wana wa Mungu. Yohana 12 mstari wa 31. Yohana 12 mstari wa 31. Yohana 12 mstari wa 31, Biblia inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, na sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Atatupwa nje. Asema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yani anatangaza kwamba nimeleta hukumu juu ya huyo ambaye ndiye mkuu wa dunia hii. Kwa maana wakati wake wa kutupwa nje umefika, wakati wa kunyang'anywa madaraka yake umefika. Maana nitakapoinuliwa juu, nitakapopanda msalabani nikaachilie wokovu, nitakapopanda msalabani nikasulubishe zile dhambi, nitakapopanda msalabani kuadhibu na kuhukumu dhambi, basi hapo ndipo mkuu wa ulimwengu huu atakapotupwa nje, atapoteza thamani yake. Maana ndipo kanisa linapozaliwa na ndipo sasa uzima unaanza kukaa ndani ya watu. Amina. Yohana 16 mstari wa 21. Yohana 16 mstari wa 21, Biblia inasema, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Kristo Yesu alipokuwa sasa anapanda pale msalabani kwa ajili ya kwenda kukomboa nafsi, kwa maana kuhukumu dhambi, huzuni ilikuwepo, lakini baada ya kupita pale anategemea furaha. Kwa nini? Kwa sababu kwa kitendo kile cha yeye pale msalabani ndicho kuzaliwa kwa uzima ndani yetu. Na uzima unapozaliwa ndani ya watu, kwa maana yule atakayempokea sasa anaupata ule uzima. Ukisha upata ule uzima, ndiyo furaha yake, kwa sababu kupokea uzima ndiyo sababisho la mimi kuingia mbinguni. Bila uzima wa Kristo Yesu kukaa ndani yangu, siwezi kuupata uzima wa milele, kwa sababu uzima huo ndio ule uzima wa milele alioupoteza Adamu na Hawa Kule bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio uzima ambao Kristo Yesu ametuletea. Sasa anatoa mfano wa mwanamke kwamba mwanamke anapokuwa amezaa, yuko leba, ni maumivu, ni uchungu, anakuwa kwenye uchungu mwingi, masononeko na mambo mengi. Lakini anapokuwa katika hali hiyo, kunakuwa ndani yake kuna tumaini. Na lile tumaini ni kwa sababu anajua baada ya mateso haya kunazaliwa mtu ulimwenguni. Na Yesu Kristo pia aliweza kupanda pale msalabani. Ile nguvu aliyoipata Kristo Yesu ya pale msalabani ilitokana na tumaini alilokuwa nalo la kile anachokwenda kukiachilia kwa watu. Anaenda amechukua dhambi ili aihukumu, ili aachilie uzima ulio ndani yake kwa watu. Sasa tumaini ndio lilikuwa hilo. Na chochote anachokifanya mtu ambacho ndani yake kuna tumaini, hukifanya kwa nguvu, hukifanya kwa bidii. Si kweli jamani? Wewe ukiambiwa fanya kazi hapa alafu kumaliza unapewa 20,000, mbona utakimbizana naye? Lakini unaambiwa fanya kazi hapa uambiwi chochote. Sijui atanipa, sijui anipi, utafanya mpaka hapo, sijui atanipa, sijui anipi, sijui atanipa, sijui anipi. Sasa sikuweza kumaliza, nitakuja kumaliza kesho. Kwa sababu hujaambiwa kuna 20,000 hapo. Ungeambiwa kuna 20,000, saa 6 unataka uipate 20,000 ukale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile tumaini ndio inayokupa nguvu ya kufanya kile kitu. Hiyo ndio iliyompa Yesu nguvu pale msalabani. Kukabili msalaba, kukabili mateso, iliambatana na tumaini alilokuwa nalo kwamba kuna mtu anaenda kuzaliwa katika ulimwengu wa ufalme wa Mungu. Hilo ndio tumaini alikuwa nalo. Alikuwa haangalii sasa yale mateso kama vile mwanamke aliyokoleba. Alikuwa anaangalia ule umati ambao utakaokuja, alafu baba afurahi baada ya huzuni ya miaka mingi. Unfortunately, haikuwa hivyo. Wewe alafu kisha umezaa mtoto, umemwona kabisa, umeletewa hapo, umembeba. Haya, unafurahi mtoto, oh, unasema sasa afadhali. Dakika mbili mtoto amekufa. Sio huzuni hiyo jamani? Sio huzuni. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo inavyokuaga na Yesu. Wakati ambapo tunapookoka, alafu amegharamia ule uzima pale Calvary na uzima umeingia ndani yetu. Alafu katikati huko unaondoka. Unachukuliwa na shetani, unaenda, unaingia kwenye zinaa na shetani. Ndio maumivu anayoyapata Yesu. Maumivu ya mzazi anapofiwa na mtoto wakati alitegemea miezi 9 yote, anajua kwamba leba labda inaweza kanichukua kama nusu saa, lakini naenda kuzaa. Anazaa. Ndio mwanamke anapata nguvu ya kusukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili liweze kuwa fundisho kwetu kuweza kujua kabisa kwamba huyo ambaye ni mkuu wa ulimwengu, ambaye ni shetani, Yesu alimsema ali hana nguvu tena kwa sababu uzima uliachiliwa. Na huo uzima sasa ni mimi, ni jukumu langu mimi kutaka uzima huo ndio uweze kukaa ndani yangu. Sio Kristo Yesu atakulazimisha, hawezi kukulazimisha. Na kwa sababu hiyo ina maana kwamba watu wengi tuliookoka tumesahau hivi. Kuna siku moja nilifundisha katika masomo yangu nao Rusha, nikasema kwamba Yesu alifanya mimi nikibeba vitu nikaleta nikaja nikaweka hapa. Alafu nikasema anayetaka achukue, mkaendelea kukaa pale, vitawafikie? Havitawafikia. Ina maana lazima mtu ainuke aje akachukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye alitoka mbinguni akaja, na hiyo tu inatosha sisi kumrespect kwamba aliacha enzi na mamlaka akaja. Famo akaenda msalabani, zaidi sana akafa. Sasa ameleta uzima tena, bado tu hatuna adabu, eti nataka tena abebe ule uzima anilazimishie wakati mimi bado nampenda shetani. No way, hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi lazima niyafanye, ni lazima nijue nataka huo uzima. Alafu nikijua kwamba nataka uzima, nitendee kazi ili huo uzima uweze kuingia ndani yangu. Hautaingia tu kwa sababu nimesema nimeokoka. Wakati nimeongoza sala ya toba, uzima uliingia kikweli. Kwa sababu kwa kuongoza sala ya toba, giza linaondoka. Ile kazi ya Adamu iliyofanyika ya anguko inakuwa imesamehewa. Kwa hiyo ule uzima wa ule utendaji wa mwanzo wa Mungu unafunuliwa kwangu. Lakini siku hadi siku ninavyoendelea na maisha yangu kwenye wokovu ndio itazungumza. Sio ile siku ya kwanza ndiposema sala ya toba, alafu niambie kwa sababu ushasema sala ya toba basi inatosha. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakutaka kutendea kazi mpaka ile nukta ya mwisho unaoondoka duniani.
Kwa sababu nukta ya mwisho ndio itazungumza juu ya mbingu yako ama juu ya jehanamu yako. Sio yale niliyofanya mwaka jana, hapana. Hata sio yale niliyofanya jana, hapana. Na sio yale niliyofanya asubuhi ya leo. Sasa nafanya nini? Ndio inazungumza. Sasa ndio naondoka duniani, hali yangu ikoje? Ndio itazungumza. So katika hali ya uzima lazima tuelewe hivyo ya kwamba ule uzima ni mimi kuutendea kazi uingie ndani yangu, ni utake, na nitautaka kwa kuachana na yale ambayo ni ya shetani, wa kuacha kufanya zinaa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuacha kufanya zinaa na shetani. Nini hutokea uzima ukaondoka ndani ya mtu? Nini hutokea hata mtu, yani uzima unapo, ni nini hutokea uzima ukiondoka ndani ya mtu? Nini hutokea uzima ukiondoka ndani ya mtu? Namba moja, kicheko huondoka. Kicheko huondoka. Tukizungumza kicheko, sizungumzii kicheko cha ha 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 ha, sio hicho. Sio kwamba mtu amenifurahisha alafu nikacheka sana, sio kicheko hicho. Kicheko hichi ni kicheko kinachokaa ndani ya moyo. Kicheko hichi huwa kinachekwa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ile ya 7. Yeremia sura ile ya 7, sura ya 7 mstari wa 34. Sura ya 7 mstari wa 34, Biblia inasema, ndipo katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu nitaikomesha sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, kwa maana nchi hiyo itakuwa ukiwa. Kicheko hicho anachokizungumza sasa ni kicheko ambacho moyo utabaki kuishi katika huzuni. Yaani kicheko kinakaa ndani ya moyo, na kinapokuwa hakipo, moyo hubeba huzuni. Moyo hubeba nini? Huzuni. Sasa moyo kubeba huzuni, hiyo ndiyo hali ambayo tunayoiona tuko nayo sana wengi katika maisha yetu ya wokovu. Kama kuna watu wanaoishi na kicheko ndani ya wokovu, ni wachache wa kuhesabiwa katika ulimwengu. Sio hapa Tanzania wala sio hapa Kibaha, katika ulimwengu ni wachache na wa kuhesabiwa, kwa sababu watu wengi wanaishi na huzuni katika mioyo yao. Mioyo ya watu imebeba huzuni, na dalili ya yote hiyo ni mahangaiko tunaohangaika nayo sisi watu tuliookoka. Mahangaiko tunaohangaika nayo sisi watu tuliookoka ni dalili ya kuonyesha ndani ya moyo hakuna kicheko, ni huzuni. Mtu yoyote mwenye huzuni ni mtu anayekimbia huku na huku akitafuta msaada, ni mtu anayetafuta tumaini, kwamba tumaini haliko ndani yake bado, analitafuta kwa sababu halipo. Na kwa sababu hiyo ina maana lazima akiona huyu, labda tumaini nitalipata kwa huyu, labda furaha nitaipata kwa huyu, labda kwa huyu nitacheka, kwa sababu amemwona yeye kwake kuna kicheko, amemwona ana amani, amemwona ametulia. Kwa hiyo anafikiri labda hebu nijifunze kwa huyu naweza nikatulia, kwa sababu ndani yake kuna huzuni na hakuna kicheko. Lakini hauwezi kupata kicheko cha uzima kwa kumuiga mtu ama kwa kumtazama mtu anavyofanya, anavyoishi ukapata. Kicheko cha uzima utakipata pale mahali nimefanya maamuzi mimi ya kutaka uzima uingie ndani yangu. Yaani hiyo ni automatic, inatokea. Kicheko hicho kinakuwepo ndani ya moyo wangu, kwamba nilikuwa ni mtu wa huzuni, nilikuwa ni mtu wa kuhangaika, nilikuwa mtu wa mifadhaiko, nilikuwa ni mtu wa hasira, nilikuwa mtu wa uchungu, nilikuwa mtu natembea na ghadhabu, nilikuwa mtu wa kughadhabika kila wakati. Lakini ghafla uzima ukiingia ndani yako, utaanza kuona ile pressure, kibofu kile nasemaga kinakuwa kime nini sana, kimevimba sana, utaanza kuona kina reduce upepo. Upepo unapungua, upepo unapungua, upepo unapungua, upepo unapungua, mpaka unakuta hakuna pressure tena ndani ya moyo wa mtu. Mwisho unakuta kwamba ni amani ya Kristo inatawala ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kicheko huwa kinaondoka. Namba 2, usemi wa kiungu kuondoka.
Usemi wa kiungu huondoka. Usemi wa kiungu huondoka. Uzima usipokuwa ndani ya mtu, usemi wa kiungu huondoka ndani ya mtu. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 13. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 13. Mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuuzi, na mwisho wa usemi wake ni wazimu wenye hatari. Mwanzo wa kinywa chake ni upuuzi, na mwisho wa usemi wake ni nini? Ni wazimu wenye hatari. Kwamba mtu huyu usemi wake hawezi kuwa na lugha inayofanana ya kimbingu. Kauli zake zinakuwa zimebeba hatari wakati wowote na zinaashiria mtu asiyekuwa na akili timamu. Kwa maana yake ni kwamba mtu huyu anakuwa akili yake ya rohoni sio timamu. Ndio maana unakuta ni mtu ameokoka, lakini lugha ni maneno na usemi wake unazungumza kinyume na usemi wa kimbingu, na kwa maana yake ni kwamba anakuwa na lugha za ufalme wa shetani. Lugha zinakuwa ni mbaya, lugha ni chafu, lugha hazifai. Kwa maana hiyo ni mtu asiye na uzima ndani yake, uzima unakuwa umeondoka. Mtu huyu anaweza akatumia neno lolote akasema, akazalisha chochote kupitia kinywa chake, akatoa lugha yoyote ile, kwa sababu kinywa kinakuwa hakina control, ulimi unakosa udhibiti, na unapokosa udhibiti mtu huyu anaweza akasema chochote na ukabaki kushangaa, jamani, fulani kweli, fulani kweli ni yeye, ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, utendaji wa kiungu huondoka. Utendaji wa kiungu huondoka. Utendaji wa kiungu huondoka. Utendaji wa kiungu huondoka. Andika Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo sura ya 4. Utendaji wa kiungu huondoka. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 7. Nitaanza mstari ule wa 5. Anasema, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwendea Kaini akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Sorry. Akamwendea Kaini akamwambia, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa kuishinda. Utendaji wa mtu ambaye uzima hauko ndani yake ni utendaji ambao wanaweza akafanya chochote. Sasa hivi mkamwona anaabudu, baada ya siku hiyo jioni ukamkuta anafanya mambo mengine kule sirini. Huyu ni mtu ambaye uzima hauko ndani yake, na hao ni watu wengi tulio nao ndani ya makanisa ambaye wanasema wameokoka, lakini mambo yao wanaofanya huko nje hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye hana uzima ndani yake. Usiende kufunga na kuomba kutaka kutafuta mtu nani hana uzima. Majibu haya hapa uyapate, na ni machache nimeweka manne tu. Neema Mungu itatosha. Unaangalia mtu unajua kabisa kwamba mtu hakuna uzima ndani yake. Hata kama anasema anaokoka, hata kama anapiga kelele gani, hakuna uzima ndani ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa Kaini, pamoja na kwamba Mungu alimwambia, alisema naye, akamwambia jamani, si utende tu mema, si utapata kibali. Pamoja na Mungu kusema, lakini hakutenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kulikuwa hakuna uzima. Wale wa darasani nishawafundisha Kaini ni uzao wa nyoka, Kaini ni uzao wa shetani, Kaini sio mtoto wa Mungu. Kaini ni tunda litokanalo na zinaa iliyofanyika pale mwanzoni wa anguko la Adamu na Hawa. Kwa hiyo ni mtoto wa kwanza wa Adamu atokanaye na uzinzi huu ambao tunaojifunza sasa hivi. Kwa hiyo ndani yake hakuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna uzima unaoweza kuonekana ama wema unaoweza kutendeka ndani yake. Na kwa sababu hiyo ni uzao wa nyoka. Na mtu ambaye ni uzao wa nyoka, na tunao pia ndani ya makanisa. Tunao watu ndani ya makanisa ambao ni uzao wa nyoka, wameokoka lakini hawaokoki.
Tunakaa nao ndani ya makanisa lakini hawaokoki, lakini wameokoka kwa sababu wanasema wameokoka, lakini hawawezi, yani ndani yao, kwa sababu hakuna uzima, na uzima hauwezi kukaa ndani yao kwa sababu ndani yao kuna giza. Giza ndio limetawala. Lakini watu hao wakifanya maamuzi wanaweza wakakombolewa.